Oi, Man Water Man Maji kutoka Combination Sounds COMBINEGA. Nawakilisha au vipi? Unaangalia The Session kama kawaida.
Yo, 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 yo. Mbele yangu hapa nimeshika tuzo by the way, unaona imeandikwa mtayarishaji bora wa mwaka muziki wa kizazi kipya KTMA 2013. Si mwingine anaitwa Man Water, Man Maji, COMBINEGA, Combination Sound ndo ambapo tupo leo. Inaitwa The Session. Karibu sana. Call me Kenedy the Remedy. Bana, ambaye unamtizama hapa ndo mtayarishaji bora wa mwaka kwa muziki wa kizazi kipya. Hiyo ni according to Kilimanjaro Tanzania Music Award 2013. Huyu jamaa hii chuma kwa mara ya kwanza mimi naishika hii chuma kwa mara ya kwanza, niko ndani ya studio za Combination Sound COMBINEGA. Muziki mzuri unapozaliwa, right? Na huyu ambaye unamtizama hapa ndo mzee mzima mwenyewe. Sitaki kuongea sana.
Yeah.
Atatuambia Combination Sound imetokea wapi, Man Water ni nani? Watu wanamsikia tu Man Water, Man Maji na vitu kama hivyo. Na kwa hivyo fresh sana bana, hongera kwanza.
Bwana mzuka.
Pengine mimi sikupata nafasi ya kukupa mkono wakati anapata hii chuma, mimi sikupata nafasi ya kumpa mkono.
Haina noma.
So kidogo tutafahamu kidogo kuhusiana na Combination Sound, pia vile vile tutafahamu kuhusiana na Man Water mwenyewe ametokea wapi, mziki kaujulia wapi na vitu kama hivyo.
Haina noma.
Je, ulikuwa unafahamu ya kwamba amezaliwa Navi hapo Kigamboni? Utafurahi. Kwa sababu tuko Combination Sound na leo mwenyeji wangu ni Man Water aliyezitengeneza Yahaya kutokea Kinondoni. Tunaambia Yahaya iko Kinondoni, lakini hatujui. Yeye anaweza akatuambia pengine kwa sababu ametengeneza mdundo na vitu kama hivyo. Anaweza akatuambia labda Yahaya anatokea hapa ama ni jirani yake na vitu kama hivyo. Man Water Combination Sound.
Yo, what up? This is Man Water, Mani Maji wengi wananiita, Combination Sounds pia wengi wanaita COMBINEGA. Yote majina na yanayo tafsiri kabisa yana maana. Kwa mfano kama tukianza na studio Combination Sounds, labda niwaweke wazi watu wanavyoisema COMBINEGA huwa wanamaanisha nini. Of course ni lugha ya kimtaani, tuseme mtaa unajua kuhusiana na mambo hayo, lakini jina hili alibatiza studio hii Sir Nature Kibla, of course.
Kibla. Do?
Ya, na tulikuwa kwenye session naye, nakumbuka wakati ndio tayari nimeshaifungua studio.
Yeah.
Siku zote mimi nilikuwa naita Combination Sound, nikiwa na maana kwamba mimi nachanganya mziki na vitu, yani tuseme uchanganyaji wa instruments kama vile guitar, Umeona, piano, vocal, zote ni sounds hizo.
Yeah. Okay. Yeah.
So when tunavozicombine kuwa kitu kimoja tuna form music. So nikaita Combination Sounds.
Combination. Sawa sawa.
Nadhani ilikuwa ni jina right sana, na ili jina linawakilishwa na studio zote kwa sababu wote tuna combine sound.
Sawa sawa.
Kwa mimi nimewawahi tu kulitumia.
Eh.
Umeona bwana?
Sawa sawa. Eh.
Okay, na Juma Nature wakati amekuja studio nikawa namwambia bwana, akaniuliza studio yetu inaitwaje bwana?
Mm.
Nikamwambia bwana inaitwa Combination Sounds.
Mhm.
Kombi nini? So unajua naye jamaa ni mtu wa utani utani.
Yeah. Ah, ile ile.
Ah, hii COMBINEGA bwana. Na kipindi kile ndo lugha ile ya Makila Kinga Flenga sijui nini.
Eh. Eh, Laptonga nini? Black Benga.
Black Benga. Ndo hapo bwana jamaa akasema COMBINEGA.
Mm. Okay.
Da, lakini wakati huo yeye alikuwa anaongea ongea, nilimwekea kwenye track moja alivyomaliza kuchana yeye akawa anafanya kama outro, waga anaongeaga ule Uswahili sana.
Yeah. Sana mambo.
Mimi nikaisha rekodi ile. Sasa wakati na preview hivi nikapenda sana lile jina.
COMBINEGA.
Nikaona sasa kwa wale watu, sababu pia ilikuwa kuna watu ni wagumu wa kutamka combination sounds, iko too English, wengine ulimi mzito.
Combination sound, yeah. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikaona hii itakuwa kwenye nyimbo ambazo ziko Kiswazi sana, wacha watumie COMBINEGA, na wale ambao watakuwa wanajifanya wao ni Wanyamwezi basi watumie combination sounds, watakuwa wamemaanisha kitu kimoja.
Eh. Eh, umo umo.
Kwa hiyo COMBINEGA inawakilisha combination sounds pia. Kwa hiyo hiyo ndio jina ambapo lilipotokea. Kwa hiyo mnaruhusiwa kuendelea kulitumia kama mlikuwa hamjajua maana, hiyo ndio maana ya COMBINEGA, kwamba unazungumza na combination sounds. Tukija kwa Man Water, Mani Maji, kitu kile kile. Wengi walikuwa wanafikiri kwamba mimi naitwa Walter, kuna L pale, mimi sio Walter, naitwa Maji.
Mm.
Utashangaa kwa nini mtu anaitwa Maji.
Hiyo maji ilikuwa ni Kilugha au ni maji?
Ya maji ina jina la Kilugha, sisi watu wa Kigoma.
Okay.
Jina langu lina maana ya maji au chemchemi ya maji, yani tena maji yenyewe fresh ya kunywa yani.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ukiniita water hujakosea, ukiniita maji, ndio maana kuna wengine wakirusha wanasema man water, man maji. Pale wamekutafsiria kabisa kwamba anayezungumziwa sio Walter, ni water, ni maji kabisa.
Yeah. Ni maji, maji maji. Mhm.
Na kuhusu ile kuweka man, walau angalau sasa, kwa sababu hamna mtu ataitwa maji, ngoja tuweke man kwamba tunazungumzia mtu maji, mtu ambaye ni maji yani.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona bwana, ndio ikatokea man.
Eh.
Na nilikuwa pia ni mtu ambaye napenda sana marasi, itikadi za kirasi zile wanao mind peace sana, na mimi kama unavyoona sijisifii but
Eh, tunaona the dreadlocks kimtindo nini? Kuna kipindi zilikuwa kubwa alafu
umeona video fulani. Yeah, of course kuna picha pale kwenye kona pale ambao nilikuwa na dreads, lakini sipendi kuwa rasta kabisa, ila napenda kujibadilisha.
yeah.
Naweza nikawa smart nimekata, naweza pia nikaweka kama dreads. Napenda kama art, unajua hii ni sanaa.
Ni sanaa sasa.
Wakati mwingine nahitaji nionekane kisanaa zaidi.
Na wewe ni mmoja kati ya wale maproducers ambao wametokea kwenye usanii kwanza ndo wakaja kwenye uproducer kwanza.
Of course.
Ni mambo yalikuwa magumu kule kwenye usanii ukaona da ama ni ile kuweza tu, unajua kuna kuweza sometimes.
Yeah. Yeah, kwanza sio kwamba ni mambo yalikuwa magumu.
Mm.
Na napozungumzia sanaa, mimi kuwa msanii ni sanaa ambayo zaidi wengi hata wanaweza wasifahamu kwamba mimi ni msanii wa namna gani.
Mm. Yeah.
Mimi ni mfinyanzi, mimi ni mchoraji.
Du. Uh-huh.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Yaani kazi za sanaa zile za mikono yani mimi nafanya. Na hiyo sanaa ndio ilitokea huko. Lakini pia nilikuwa na talent ya kuimba, kwa hiyo iliendelezwa na wazazi wangu na kujitia chuo kidogo, nikafahamu kuhusiana na instruments kama kupiga kinanda na gita. Basi baada hapo ndo nikaingia rasmi kwenye kunani. Lakini wakati huo kuimbaimba kulikuwepo tu, ya nasi kutegemea kwanza itakuja swala la kuproduce litaizidi kuimba. Lakini nimejaribu kwenda navyo kwa kuviheshimu hivyo vitu kwa sababu vyote naviweza.
Mm.
Nikawa naweza kuimba, naweza kutengeneza. Nimeenda navyo sawa. Nilipofika time ya kubase kwenye kutengeneza nika stop kuimba kwa sababu nafahamu producer ukiwa unaimba na unatengeneza utawazingua wasanii tu.
Yeah. Mm. Kwa sababu gani unasema hivyo?
Anyway, sorry kwa wengine ambao wanaendelea. Kuna swala la kupenda, kuna swala la kupenda hata biti ya msanii wako.
Lakini kuna kusaidiana pia. Inawezekana mtu Ah, okay.
Umeona bwana? Hiyo ipo hiyo, mimi nakwambia. Kwamba unatengeneza biti ya mteja wako, lakini kutokana na wewe unaimba, unaanza kuona gere yani.
Ghafla unakuwa na mapenzi nayo yani.
Unaanza unaipenda. Kuna siku utaweza kumwambia hata Virus Kala Umeona, lakini baadaye unakuja kuirudia ile beat, afu nimeipata nilivyofanya recover nini, nimeipata. Sasa wakati huo yule msanii kashaondoka na beat lingine.
Too late. Too late. Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi nilijifunza sehemu fulani, na mwalimu wangu alikuwa ananielekeza miiko kama hiyo ni Kameta, kwamba kama umeamua kuingia kwenye stop hii, ipe time, unaweza ukashiriki kama back vocals.
Mm. Okay.
Ndio maana unaona kama kina haya naitikia nyimbo nyingi tu nimepiga piga kina Baisa nini, yani ile, na wakati mwingine sihitaji hata waniambie kwamba featuring fulani, mimi nakuwa nimesupport tu, zile zinaitwa supporting vocals, zinatokea studio kimizuka mizuka tu.
Yeah. Mhm.
Hiyo ndo historia ya Combination Sound, na sasa hivi Combination kama Combination inakaribia mwaka wa 9 hivi.
Mhm.
Combination ikiwa hapa hapa kitaani Kinondoni, lakini wote ameshazunguka studio kibao.
Karibia. No?
Nishazunguka studio kibao na mpaka kufika Combination Sound, na nilikuwa kama nakodiwa hivi bana, na studio yetu imeanzishwa, tunaomba bana utusaidie kwa kimkataba cha kuitoa, kwa sababu kipindi chote hakukuwa na mtu ambaye anaweza akanimiliki mimi kama producer wake, kwa sababu nilikuwa pia ni mwajiriwa sehemu.
Mpaka kufika Combination Sound. Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama part time yani. Kwa hiyo naenda tu naitoa ile studio, mimi nasepa.
Unatembea.
Ndio nikaa hivyo. Kwa hiyo tulitoa studio nyingi, tulitoa Downtown Records ya D-Man. Unaona bana, nikafanya ngoma kina Jose Mtambo, Kamanga wanakumbuka ile chungu tamu.
Yeah.
Niligonga ile ngoma na Downtown ikaenda juu.
Sawa sawa.
Nikaja nikaitoa tena studio nyingine inaitwa Uptown.
Uptown Records.
Umeona majina yanafanana, kuna Downtown na ikatokea Uptown ambapo nilitengeneza Ndege Tunduni na ngoma nyingi tu wakina MB Dogg.
Mm, na Uptown. Mshike mshike ndege. Mm.
Nikuja tena Royal, au wote ni watu ambao wamenilea kama Royal Production Respect, wamenilea pale nikiwa kama mwanafunzi, nikiwa na Kameta. Kwa hiyo nikiwa na mimi naenda pale nasababisha tu touch zangu basi fresh, kwa sababu Kameta by that time alikuwa amebase sana na gospel.
Mm.
Kwa hiyo tukaendelea na kuna story nyingine nakumbuka iliungua, ilikopo pale Shooters, inaitwa Platinum Record.
Aha.
Wakati tu ndo naitoa, nilitoaga ngoma moja dogo moja underground, inaitwa Mtoto wa Shehe. Ilikuwa kama ina mvutano, ina ugomvi kwamba sijui Daz Baba, sijui ilikuwa inafanana na Mrembo namba 8.
Ah.
Na ile ikatokea Mtoto wa Shehe. So sijui historia zao zilikuwaje, lakini kwa kwamba Daz Baba sijui alimwibia huyu. Unajua now I'm tired kwa ajili ya wasanii, unajua hizi michongo za kuibiana imeshakuwa sio issue.
Kitu kaa hiyo, yeah. Wana ku stress eh. Yeah, kweli kweli.
Sasa hivi bwana, hata mteja akija hapa inabidi tuhojiane, huu wimbo bwana wa kwako umeutoa wapi?
Umeutoa wapi? Eh?
Maana kuna watu wanatafuta hizi story.
Unaogopa?
Mimi kiukweli siku zote najua kuna watu watakuwa wananitafuta wapi na sample, wapi natoa idea, lakini sina kashfa ya wimbo huu kamuibia nani wala nani. Nataka ni maintain mpaka nitakapo resign, nitakapoacha huu mziki. Najua mziki hauachwi, lakini kwenye competition hii kuingia, yani bado kufanya mziki kama kwa compete, mimi nitaufanya hata nikiwa home.
Mm.
Ndio maana na mapiano hayo, na mapiano ambayo nikikata sitting room mimi napiga piga tu na wanangu tu.
Umechillax nini eh.
Umeona?
Safi sana, safi sana.
Kwa hiyo mziki sito ustafu kwa maana ya kusikiliza au kupiga, lakini katika game naweza nikawa ni producer ambaye natoa idea tu, kwa sababu kuna vijana ambao nawatengeneza, kuna wakina Nemo, kuna wakina Sendo, umeona, kutoka Say Records pale wapo watu bado nawapika, au ndo watakuja kuwa warithi wa kazi ambazo nafanya.
Sawa. Mm.
Mimi nitabaki kama ku direct. Kwa hiyo nadhani nataka ni maintain mpaka ninapofika time hiyo nisipate madoa ya kwamba wimbo huu kaibua nani kamfanyia huyu.
Ah.
Umeona? Wengi wanajaribu kutafuta kuchokonoa kitu, lakini wakiniuliza mimi nina maana nikitengeneza kitu, kwa mfano
Mm. Mm.
nimemtoa 20% kwenye zile tamaa mbaya, malumbano.
Mhm.
Ile ilikuwepo ni style ambayo nimeigundua Bongo hapa, sawa?
Wewe hapo. Mhm.
Na lazima niendeleze ili watu wajue imetokea wapi kabla watu hawajaanza kusample. I know Tanzania maproducer wengi wana mtu akitoka hivyo anataka kupiga kama yeye.
Mm.
Kwa hiyo ili ku maintain hiyo nikabidi nizipige touch zile, huwaga napenda nipige kama 5 hivi ndo naama.
Mhm.
Kwa hiyo nilipiga nyingine ya upande wa gospel, Boni Mwaitege, inaitwa Njoo Ufanyiwe Maombi.
Sawa sawa.
Ile ni afro pop au vipi?
Mhm.
Lakini watu wakasema kachukua beat ya huyu kaenda hivi.
Sasa niulize mimi nichukua ya nani? Hata yeye ameitoa wapi?
Wewe ndo producer.
Mimi ndo producer, si ndo nimetengeneza ile?
Na ndo kitu chako kile.
Kwa hiyo bado naendelea kuzaa wale wale watoto wale Afropop na wazaa kwanza, nikisema sasa nishachoka na ama. Kwa hiyo sasa hivi tukaenda tukahamia kwenye ngoma zingine. Nilipiga kazi ya dukani ile mnanda, nikazana mingine.
Sawa sawa sawa. Mnanda fulani hivi
Sema of course watu zingine hazikupata ya time nzuri. Lakini wengine kama unaona minanda iliyoendelea ni kutokana na idea ambayo nimeanza.
Kazi ya dukani, yeah.
Afropop zile mpaka leo kuna watu wanaona kama ni dili, bado wanazikopi wanazitengeneza.
What I mean, kwa historia kidogo ulionipatia kidogo. Umezaliwa jeshini na vitu kama hivyo, mzee alikuwa anakusupport, wazazi wako wamekusupport kwenye muziki wako.
Sana.
Mzee alikuwa mwanajeshi nini nini?
Yeah, mimi yani kitani kabisa nilikuwa naishi Navy, Kigamboni Navy pale kambini kule, unajua zipo kota za jeshi la wanamaji.
Kigamboni.
Kwa hiyo na mshua alikuwepo kule, tumezaliwa kule. Kwa hiyo unaponikuta huku Kinondoni, hii ni hali ya utafutaji tu. Tushafika hadi Morogoro, si ujue yani.
Ehe, nilikuwa nakuja huko huko kwenye COMBINEGA kuwepo Morogoro na kuwepo Dar es Salaam. Back in the days unajua mimi nilikuwa najua COMBINEGA ilikuwa Morogoro.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi COMBINEGA iko Kinondoni, Dar es Salaam.
Kinondoni, Kinondoni. Ili wazo bado linaendelea, lakini unajua kama hizi chances za kuzungumza vitu kama hizi bora niongee, kwa sababu najua sasa hivi na vision kubwa ambayo naweza watu wengine wakanitangulia wakaisample ambao watakuwa na mpunga.
Sawa.
Umeona, lakini nina wazo lingine jipya. Nilitengeneza kwanza combination hapa, lakini kubwa sana kwa sababu Morogoro nina historia napo pale. Pale Morogoro nikatengeneza studio kubwa sana kuliko hii, ili kwa wengine pia i attract, na ilikuwa ni goli ambayo ni center, nitapokea watu wa Iringa, Mbeya, wapi wapate studio yao pale, yani wasifike huku, wamalize shughuli zao pale. Lakini nilipata changamoto kwenye producers.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa wakati huo huku nimeajiriwa, huku tena na studio, yani kule tena yani wateja wanafika afu wananisubiri yani.
Alafu kule bado wewe na studio tena. Ah, yeah.
Yani yule producer ambaye nimemwandaa alikuwa anapata shida sana. Wanamkubali lakini wanataka touch zangu.
Yeah.
Nikaona hii itasumbua. Inabidi kwanza nitulie, niwatengeneze wanangu huku mpaka wafike kwenye piki, watu wateja wawaamini kama wanavyoniamini mimi.
Sawa.
Kwa hiyo ile changamoto ilipelekea studio mpaka nikafika time nikaipiga stop kwanza. Sababu nilikuwa naendelea kulipa tu makodi bila kuwa na ile pesa ambayo inaingia. Kwa hiyo sasa hivi nimeipiga pause, vifaa vipo ambavyo vinaweza kufungua studio tena, sababu ndo vile vile nimeviweka tu store nasikilizia. Vingine sometime navichomoa naviweka hapa na vipasha pasha kama hizi monitor hizo ndio zikopo Morogoro, nazipasha pasha tu.
Sawa sawa. Ikipata moto. Ah.
Umeona kuna vitu vingine vinatakiwa viendelee kutumika visikae tu studio.
Ya, vitaharibika.
Sasa wazo lingine ambalo ninalo sasa hivi, Mungu akipenda na nikiwa nimekamilisha financial niko vizuri, na wazo la kutengeneza mobile studio. Umeona bwana? Mobile studio, yani studio itakuwa immovable, yani inatembea. Hilo ndio wazo ambalo nafikiria kuna watu wanaweza kalitangulia.
Msiibe idea tafadhali sana.
Msiibe.
Tafadhali, tahadhari. Hii ni idea ya Man Water.
Hii idea ngoja kwanza ni mobile studio nianze kwanza, afu mkija sio mbaya.
Mobile studio.
Unaweza ukaanza afu kala za uso, kwa sababu na mimi pia na mbinu ambazo nimejiwekea kwa nini nisianguke nikianzisha mobile studio.
Yeah, of course kila mtu.
Kwa hiyo tuna na mpango wa kuagiza magari, umeona? Kama itakuwa si gari ni jamii ya ambulance, umeona?
Yeah, ile design.
Magari makubwa yale.
Van fulani.
Yes, kama van. Of course ni ndo van yenyewe inavyokuwa, kwa sababu ndani imefanywa partition nzuri ambavyo na ili wazo watafaidika nalo sana watu wa mikoani.
Yeah, sasa. Ndio.
Umeona, kwa sababu kule kuna watu wana dream sana ya kufika huku na hawezi. Ana hela tu ya studio, lakini akianza accommodation, fare, transport mpaka huku anaona nini. Kwa hiyo vani hiyo mobile studio itaweza kuwafikia, yatakuwa yanatangulia matangazo kule Kwenye radio za kule na vipeperushi kwamba combination inapita hapa, itakuwepo kwa muda wa wiki 3 au mwezi mmoja.
Inakuja fulani.
Chap Chap Record hiyo.
Ah.
Watu waanze kufanya booking mapema.
Mpaka jina umewapa. Eh bana, msiibe tafadhali.
Hiyo Chap Chap Record.
Chap Chap Record. Hiyo ni mobile studio.
Mobile Studio Combinenga Chap Chap Record. Yani hapo inaambatana pia na kama ka show fulani, kama concert.
Sawa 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 sawa.
Unajua likifunuliwa pale kwanza inapigwa show kama kitalent show, watu wanachukuliwa pale, afu bei itakuwa ni nafuu, yani kwamba wanaweza kuafford watu wote wa mikoani.
Sawa.
Tunataka na wenyewe waingie kwenye game ya mziki na wenyewe waanze kutimiza ndoto zao, kujiajiri pia kupitia mziki, kufanya na mambo yao mengine. Kwa hiyo studio itakuwa ikifika pale inakamua, ikiwa iko kwenye session ya kurekodi, inatoka na watu ambao wako kwenye session kama haba wawili watano hivi, inasogea nao pembeni kidogo, ambao sehemu iko cool, ndani itakuwa ina soundproof nzuri, watu wanapiga kazi.
Sawa sawa. Napiga kazi. Piga kazi. Safi.
Tunapiga tunawaacha, na tutatengeneza mfumo mzuri wa kuangalia kuwasaidia promotion pia, sababu pia underground tatizo linakuwa kwenye promo.
Yeah.
Akisha rekodi pale hajui hata anzia wapi.
Promotion.
Sasa fikiria mtu yuko mikoani huko, hajui hata akitua hapa bwana, inafika wapi, sijui TV gani iko wapi, radio gani iko wapi.
Aende wapi?
Kwa vitu kama hivyo watu wajiandae na waniombee. Kama unaipenda Combinenga utakuwa umehusika pia hata kuiombea. Yep.
Alright. Hiyo ni safari fupi tu ya Man Maji, Man Water. Kimziki na vitu kama hivyo, mobile studio. Tafadhali usiibe hii idea. Tafadhali tena na tena usiibe. Kwa sababu hii copyright yake iko hapa. Huyu ndo mwenyewe idea. Kwa hiyo utakapoiba tutakujua tu blaza. Baada ya safari kidogo tu ya kimuziki ya Man Maji, Man Water, Combination Sound, Combinenga. Sasa hivi tunataka tufahamu, unajua mikono ya watu gani imetokea hapa. Kama ambavyo tunajua. Ya haya of course leo tutakuwa imetokea hapa. Tumsikize Water.
Ya ipo mikono mingi sana ama ngoma nyingi ambazo nimezifanya, labda kwa chap chap tu. Unajua ni kama mzazi ambaye kazaa watoto wengi sana hadi anaweza taka wasahau. Katika ngoma ambazo nitakuwa nimezisahau, jamani, wale wasanii wangu au wateja wangu mnisamee, sababu tunatoa tu mifano na mengineyo ndio wenyewe mnahusika.
Radhi. Chap chap.
Kama umeshahudhuria Combinenga upo.
Chap chap record.
Okay. Ngoma nimefanya kama alivyoitaja Yahaya, ni ngoma ambayo ya mwaka huu na ina bang mpaka hivi sasa. Kuna Joto Hasira, zote ni ngoma za mwaka huu jamani, ndio silaha zangu za kuingilia kwenye mambo yetu yale, si unajua.
Vyuma nini?
Ili tuendelee kuchukua mavyuma. Niliwaambia nahitaji tena chuma kingine, kile nilikuwa nimekipeleka kwa Kameta, kama hapa kimeletwa kwa ajili ya kupigia picha tu.
Sawa sawa. Safi safi.
Okay.
Safi sana.
Lakini ngoma nyingine tumefanya na MR Blue Baisa, Nipende Kama Nilivyo, ni ngoma ambayo nimeiandika, my idea, na nimesimama kwenye chorus katika kusupport kwa sababu jamani mwanangu kama mdogo wangu pia. Kwa hiyo nimempa kama zawadi pia naye katika kumbukumbu zake kufanya kazi na mimi, yani sauti yangu, maana siku nyingi alikuwa anahitaji pia.
Sawa sawa.
Lakini kuna ngoma zingine, kuna Ommy Dimpoz, baadaye kuna Tupogo. Nikuelezee siri ya Tupogo.
Twende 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 Water.
Anyway,
Mwagika mwanangu kama maji kabisa.
Tupogo of course si siri, lakini nadhani haijapata time wengine kufahamu exactly kwamba Tupogo iko vipi, inahusiana vipi na Combinenga. Tupogo of course ni idea ambayo imetokea Combination Sounds, na nashukuru pia hata Omari mwenyewe Ommy Dimpoz anaiongea, ukimhoji anakuelezea vizuri. Kwa hiyo pia watu wangefahamu pia ni silaha ambayo pia naitegemea iongezee nguvu katika mwaka huu. Na nimeifanya mimi, nimetengeneza beat na idea yote kwamba tunaenda kuimba kitu kinaitwa Tupogo. Sema kwenye upande wa kumalizikia ikamalizikia kwa producer mwenzangu Marco Chali, ni kutokana pia na session ya J Martin, alikuwa na session na kina AY.
Ya, nakumbuka.
Kwa hiyo waliitana pale, bwana tuko huku hivi, ikawa kama ni opportunity chance kwa nani, kwa Omi. Kwa hiyo ikabidi wachukue pale, lakini na ikapelekea ngoma ikaishia pale.
Sawa sawa.
Sio mbaya, imetendewa haki, imefanya vizuri na mimi mwenyewe nimejisikia faraja. Kwa hiyo goma letu nalo hilo. Kuna ngoma zingine nyingi, kuna Alikiba, kuna Madushelele, umeona, kuna Na sasa hivi pia kuna ngoma zitatoka hivi sasa.
Oh. Eh bwana.
Zipo. Huyo Ali Kiba na nilikuwa na chat chat naye hapo, inabidi nimpatie ngoma yake. Na ngoma nyingine siwezi kuisahau ya mdogo wangu Nemo.
Ah, my number one.
Number 1.
Yeah.
Umeona?
Yeah. I love her color, color, beauty hairstyle. She's my lovely one, baby. Yeah. Anavyopendeza, anavyovutia. She's my number one. Anavyovutia, anavyopendeza. I say she's my number one, number one, number one, number one, number one, my number one. She's my number one.
Nemo alikuwa anafanya R&B sana. Na hata pale yani imebidi kama ni mforce bwana, please, tulifuate lile soko, watu wanataka nini?
Mdundika huko eh?
Twende hivi. Na jamaa amefanya vizuri, ingawa na wimbo wenyewe umeingia na changamoto nyingi, majina kufanana fanana, lakini sio kesi.
Sawa sawa.
Ukipata nafasi ya kuisikiliza number 1 ya Nemo akiwa amemshirikisha Ommy Dimpoz, utagundua uwezo wa vocal, uwezo wa sauti ya jamaa na vocal ya ajabu. Kwa unaweza ukaisikiliza pale ukaona kabisa huyu ni mwanamuziki na ameweza kupangilia na ameitendea kile ngoma, na nashukuru Mungu inafanya vizuri taratibu.
Maproducers wengi sasa hivi wamekuwa wamepata nafasi ya kufanya kazi na artists kutokea nje. Kwa Man Maji hata kutoka hapo Kenya, Uganda, wapi? Sasa
Mimi nimepata, nadhani ni miongoni mwa maproducer ambao nimepata muda mrefu tu ya chance ya kupata wageni. Sema ilikuwa itangazwe, alafu mimi nachukulia fresh. Yeah, mimi nachukulia poa tu.
fresh tu.
Kwa sababu sioni yani hatari kiivo.
Wewe unaweza? Kama ipo ipo tu, mimi ndio ambacho naamini.
Na kuna nyimbo zingine si tunafanya juu kwa juu zinaenda kutokea huko huko kwao. Tunatumiana tu kwenye mtandao.
Kwa mfano ngoma gani bwana?
Kuna ngoma nimefanya na jamaa wa Uganda huko wengi. Kuna GNL Zamba, mimi nimepiga naye mangoma, yani kimya kimya.
Yeah. Ah, water, water, water. Na imetoka.
Kuna
Imetoka hiyo ngoma.
hiyo sasa ni ngoma ambayo tunashiriki huku na kule. Sasa I don't know.
Ah, okay, sawa sawa sawa.
Unajua tunaweza tukafanya kitu kama hicho.
Yeah.
Sijajua upande wake imefika wapi.
Ah,
Kuna nyingine ambayo ilitoka hapa, sikuitoa nadhani tena alishiriki pia na marehemu Albert Mangwair na huyo GNL Zamba, anampenda sana jamaa.
Okay. Ah.
GNL Zamba alikuwa anampenda sana Mangwair. Kwa hiyo alishiriki katika ngoma hiyo. Kuna ngoma nyingine nimepiga na Sara Zawede kutoka Uganda, yuko vizuri sana yule dada. Nimepiga pia ngoma na Oliver Mtukudzi pamoja na Lady Jaydee.
Yeah, nakumbuka.
Nyingine of course ni nyingi. Na zingine zilikuwa zinakuja, unajua hadi inafika hadi mdomoni watu wananyang'anya tembe.
Ah, acha bwana.
Nitakaga nipige ngoma na Sean Kingston alivyokujaga.
Yeah, nakumbuka wewe.
Sijui, unajua kuna watu wengi, inawezekana ile management inakuwa inawaleta pia. Watu wakitoa chance, unajua tunaweza tukafanya nao kazi, lakini kuna wakati wengine wanaowaleta, si mimi siwezi kumleta Sean Kingston.
Sawa sawa sawa.
Na kutegemea wewe unayemleta, lakini jamaa aache mbegu fulani hapa.
Yeah, true that. Yeah, na ni kitu kizuri.
Umeona, inakuwa ni kitu kizuri, tunakuza mziki wetu, unanikuza pia hata na mimi, na inakuwa ni changamoto. Yo, Man Water Man Maji, ukitaka kunicheki kwenye Facebook account yangu ni Man Water Combinenga. Man Water Combinenga. Lakini pia nakukaribisha kabisa uje Combinenga ama Combination Sounds ambayo iko Kinondoni. Kinondoni studio, unashuka chini huku mitaa ya Stereo ama Shentemba zamani. Karibu sana Combinenga, unapata huduma mbalimbali, yani unaweza ukatengeneza matangazo, ukatengeneza nyimbo na ni nyimbo za aina yote. Au vipi? Unaweza ukatengeneza hizi bongo flava, ukapata pia hizi ngoma ambazo ni za kiasili, tunatengeneza zote, hata gospel tunatengeneza na tunarekodi pia vipindi kama inatokea. Karibu sana Combination Sounds, Combinenga.
Bana, hapa ndo Combinenga Combination Sound kwa Man Water. Shukran sana kwa mtayarishaji ambaye anatuzo, unajua ni heshima yake pia. Watu wametambua mchango wake kwenye mziki wa Tanzania na pia duniani kote. Anaitwa Man Water.
Man Maji, vyovyote ambavyo unaweza kaita, lakini Maji pia usikose kwa sababu ni jina lake la kawaida. Shukrani, tumejua mambo mengi sana kutokea hapa. Lakini pia nikushukuru wewe ambao unatizama The Session. At the same time pia kwa wale wadau wote ambao wanatoa support kwa namna moja ama nyingine, Bongo 5, anapita.com, right? Samisago.com, vile vile bila kumsahau djchoka.blogspot.com. Shukran sana Brav, najua unatoa love za kutosha. Pia wana wengine ambao wanaendelea kushare the session kwenye blog zao, kwenye site zao na vitu kama hivyo, sio? Ni kitu kizuri sana. So tunaendelea kutoa, tunaendelea kuhabarisha kutokea kwa maproducers. Tunazungumza na maproducers tu. Jua hii ndio ile show ambayo inakupatia wewe nafasi ya kuweza kuwajua maproducers. Tunaongea na wasanii kila siku, lakini kwa nini usiongee na maproducers? Hii ni nafasi pia kuweza kuwafahamu maproducers mbalimbali na vitu kama hivyo. Naitwa Kenedy the Remedy. Pia unaweza kutoa maoni yako kupitia akaunti yetu ya Twitter @CreativeMindTZ, Facebook Creative Mind, alafu vile vile kupitia akaunti yangu ya Twitter personal kabisa @KennedyFrank fresh kabisa. Toa maoni yako, niambie mwanangu, vipi show imekaaje, umependa nini au tuongeze nini tupunguze nini? Maoni yako ya muhimu sana, na pia tunaheshimu maoni yako. Salute you. Na vile vile kwa yule ambaye anaendelea kushare kupitia Facebook, love ya kutosha kwako. Call me Kenedy the Remedy. Kama man mod, sio keke. Blooper.